Hivyo nikisema mimi nataka kiti ya Embakasi South, mtu asisema sitoshi. Sitoshi namna gani? Na niko ndani ya Bwana. Na mimi ni Msabato. Watu wa Seventh Day wote wainue mkono namna hii. Wainue wasiinue? Patia mimi namba, naweka 5000 ya Pathfinder. Twanga namba hapa alafu mimi nafanya hiyo kitu. Kwa hivyo mimi nitasimama na niko kwa debe. Na nikiwa kwa debe, hatubahatishi debe. Tunachukua debe kukua ndani ya debe na kupita kuingia bunge. Period. Hatuongezi maneno mengine ndani ya hiyo. Ndio next time nikirudi nikiwa mbunge nimejaa na CDF kwa mwili. Nasema sasa watoto wa Pathfinder wananunuliwa vitu ya nguvu. Kanisa inaongezwa inakuwa ya ghorofa kule juu. Sasa wengine wako chini, wengine wako juu. Na tunaweka mpaka TV hapa, ile reflector hako pale, ule mtu ako na kamera pale. Pastor anasema soma na wewe umeshasoma hapa. Na hiyo yote inafanyika kama jamii na Seventh Day wamekubaliana kunipeleka. Mimi nimekaa hapa na wenzangu, si ati kukaa ati hakuna kazi nimefanya. Hapa mzee nimekaa. Mukuru kwa Njenga imejengwa tukiwa na mzee Otoyo hapa. Otoyo tumekuwa na yeye hapo, tumekuwa na Ofula Ofafa hapo, tumekuwa na Kawai, tumekuwa na Ben Bosire mtoto wa Nyarinda hapo, tumekuwa wote mpaka tukajenga hapo Mukuru kwa Njenga tukiwa na mzee Ondwari akifanya hapa na ile kampuni ya BIM ya kubeba takataka. Na sisi ndio tulikuwa vijana yake ya kazi. Kwa hivyo mimi siitishi kitu mimi najua, ni kitu sijui. Gatoto tukianzisha ile polling station, ni sisi tulikuwa hapa. Hiyo ya Gatoto hapa. Ni sisi tulikuwa hapa tukiwa chini ya uongozi ya Kansila Mololo, na huko Embakasi ndiye alikuwa anakaa, ndio tukapatia Mulili kiti. Kwa hivyo hata wakati ndugu yangu alikuwa anataka kiti hapa 2013, ni mimi nilisimama na yeye. Wakati Elkana Mauti alikuja, ni mimi nilisimama na yeye. Daktari akitafuta kiti, huyu ako hapa na hospitali ama chemistry, ni mimi nimekuwa na yeye. Sasa nani anapinga mimi hapa ndani? Na watu walishapata viti. Tafadhali hata mimi mnipatie kiti. Watu wamechukua viti yote, ni mimi nimebaki. Si hata mimi mnionee huruma jamani, nisisaidie hii kitu, nione vile nitainua hii watu. Osoro alikuja hapa, mkatuma yeye Mugirango. 2013 alipiga debe hapa. Si ndio ukweli ama si ukweli? Janganya alikuja hapa, ni mimi nilishika mkono ya Janganya. Nikamwambia Umwabo, kaa hapa tufanye hii kitu. Wale watu wakamfanyia ile kitu, sasa tumerudi tena kwa mguu, lakini tuko kwa magoti ya Mungu. Na kura ndio mimi nahitaji. Mungu nitakuombea kupatia uhai. Kile nahitaji kwako peke yake. Peke yake ni nini? Ni nini tena? Patia mimi kura unidai deni. Ni mzuri kuwe na mtu na mdai dunia hii. Usikaa ati banka haikudai. Kama banka haikudai, hiyo sasa utakuwa na shida kubwa sana. Lakini piga kura unidai. Na mimi sitaki kusema uongo. Kamanda, lete hiyo namba nifanye hiyo kazi hapa tafadhali. Alafu sasa mimi nitarudi. Nikitoka katikati yenu, iko fisi watarudi hapa na wakuja kuwadanganya maneno ya tamu tamu. Ati yo nitafanya hii kwa sababu wamesikia Wuod Nyagoro amekuwa hapa. Kama sijakuja hapa hawatakuja. Na wakisikia nimekuja utawaona hapo. Wakikuja waambie mnataka viti. Wakikuja waambie mnataka tent mbili ndio watoe pesa. Sababu hakuna kitu ya bure. Watoto tuko wazima mzee. Hiyo tutakuwa watu bure. Kwa hivyo mimi ningeomba Julian Ondiek. Julian, eh? Nataka uconfirm ndio isikuwe ati yo mheshimiwa imeingia haijaingia? Mitapanga na Ngereza next time. Mitarudi kwa Sabato ile kali. Mkitengeneza kiche ita mimi. Nikishakuja tuombe Mungu Sabato iinuliwe juu. Ama namna gani? Jina yangu ni Victor Ochieng Ogweno Kidi. Mimi ni Wuod Nyagoro, natoka pale Karachuonyo. Hapo Kendu Bay, ukifika hapo Kendu Bay, uliza tu Ochieng Nyundo, utaletwa na pikipiki mpaka huko. Kama sio hivyo, thank you very much ladies and gentlemen, and God bless you.